Mzee Kilenga, Mzee Kilenga.
Babu.
Babu. Mjukuu wako, mjukuu wako.
Mzee Kilenga, mjukuu wako amepata matatizo.
Yupo nyumbani. Mjukuu wako babu.
Mjukuu wako Sona amepata matatizo. Sona amepata matatizo. Sona amepata na matatizo. Mke wangu, huyu mzee si mlemavu huyu. Inawezekanaje kukimbia?
Inawezekana. Maana yule mzee anapenda sana wajukuu zake. Asisikie swala lolote kuhusu wajukuu zake. Yaani hapo tutakiwa tumuwahi mume wangu, atakuja kupata matatizo, mume wangu tumuwahi.
Twende.
Yaani wewe dada una roho mbaya wewe. Hivi wewe ni mtu kweli au jini wewe?
Koma. Koma. Tena koma taratibu mpaka uzoee. Na nia yangu ni kuue kabisa. Kwa sababu wewe ndio chanzo cha kuharibu familia yangu mimi na mume wangu.
Wewe mimi sio chanzo cha kuharibu familia yako na mume wako wewe. Kwani unafikiria mimi nimemfuata mume wako huku? Mimi sijamfuata mume wako huku, mimi nilikuja na shida zangu tu, sio kumfuata mume wako. Mimi ndo maisha yako na mume wako bwana. Achana na hizo. Mwanamke gani una roho ngumu hivyo wewe? Wewe mtu wewe, au ulishakufa kwa kwani ukafufuka afu kaja kuokotwa huku na wewe mume wako unasema mume wako. Acha hizo, alafu kwenye maisha waishi hivyo watu wewe.
Eti yo bwana wako kimbambao, sijui nini na nini. Ungeng'ang'ania pale.
Mimi mwenyewe na mume wangu
sijafuta nini? Nini kilichokufanya ung'ang'anie kwetu kuanzia saa 6 ya mchana mpaka jioni, mtoto wako kaisha kitako hutaki kuondoka. Unataka nini wewe? Una nyumba, una wazazi, una familia wewe?
Pale kwako tulikuja labda tutajua tutapata msaada kutoka kule ndani kwani, kwa sababu tuliona mlango uko wazi kijiji cha huku, nyumba zote tulikuwa tunapita milango imefungwa. Kwa hiyo pale kwako tulikuja tukakuta mlango uko wazi. Ndio mume wangu mimi nikamwambia nimechoka, niache hapa nipumzike, nenda kaendelee kutafuta, lakini muda si muda rudi uje unichukue. Ndio maana mimi nikakaa pale, lakini mimi sikumfuata mume wako. Mimi mwenyewe na mume wangu dada, samahani
Ulivyogundua kama hamna msaada?
Nilishindwa kuondoka, mume wangu kurudi. Mimi ningeenda wapi sikujui.
Kwa sababu ulikuwa unamtaka mume wangu.
Mume wangu, yule mzee atakuwa sio bure.
Kweli mke wangu, huyu mzee sio bure. Maana hata shamba sikutegemea kama atainuka. Na kama ameweza kuinuka ile shimo, inaonekana mzee, huyu mzee ni mwanga. Kwa hiyo tupite shortcut atukute nyumbani.
Sawa mume wangu.
Kwa sababu ulikuwa unamtaka mume wangu.
Sitaki mimi mume wako.
Mwanamke king'ang'anizi wewe, mwangalie kwa utatoka nyumbani kwangu tu.
Huyo mume wako mimi nimpeleke wapi? Nimpeleke wapi mume wako mimi wewe? Mume wako mwenyewe kama moja, mimi nimpeleke wapi?
Mwangalie una haya kama kuja kuona unajitokeza. Mwanamke mwenyewe kama moja, mbona unang'ang'ania?
Mimi mwenyewe mtoto dogo.
Mbona unang'ang'ania unataka kutoka? Ondoka, nenda kwenu.
Ondoka wako mdogo dogo, mimi nikae chini.
Na ulipoenda ondoka kwenu kasiki na kuja kuwekea sadaka.
Na mume wako naye chini, mimi nimpeleke wapi?
Mwangalie kwanza.
Na mume wako, mume wako wewe bwana.
Unampenda mume wangu. Toka, toka nyumbani kwangu. Bonge la bwana, mbona kakuacha?
Sina shida, sina shida, kidogo Sina shida na kijiji chako.
Mbona kakuacha? Mbona kakuacha? Mwangalie kwanza. Na tushamaliza pale, tuondoke nyumbani tukatengeneza.
Hata kidogo siendi. Yaani bora nikakaa huku mtoni, nikakaa na mamba, watu wengine wanaweza kuwa na roho nzuri kuliko mwanamke wewe.
Wewe
Wewe sio mtu wewe.
mwanamke king'ang'anizi wewe, na ulivyo mfupi kama bakuli ya sadaka. Una haya, unajitokeza kama kibakuli cha pumba. Kote kote upo tu, upo tu, upo tu. Sikutaki kwa nyumba yangu, nakuchukia wewe. Unajua nakuchukia.
Sasa mimi nimekosea nini? Kwani unafikiria mimi nimekuja kwenu hapo kumfuata mume wako? Sina shida na huyo mume wako. Mume mwenyewe kama moja kama kiplastiki mimi wa nini? Mimi mwenyewe mdogo dogo, mume wako mdogo dogo, nimpeleke wapi mimi? Sina shida na mume wako. Mimi zilinileta shida zangu tu hapa kijijini kwenu.
Naomba uchukue maji tuondoke.
Mimi siondoki. Kama unaondoka nenda wewe. Ni bora nikabaki huku mtoni, nikaishi na wanyama, labda naweza kanionea huruma kuliko nikuishi na wewe binadamu uliyevaa sura ya kibinadamu afu na roho ya kinyama kama wewe. Mimi nakaa huku huku, wewe nenda.
Hivi wewe unakijua hiki kijiji vizuri?
Hakinihusu.
Utakufa mbwa wewe.
Hata mwenyewe nenda kama una uwezo wa kwenda kwa kwenu ukafe.
Ah, kumbe unajua vizuri. Mwanzo kama nimepagaa toka tumboni kwa mamangu, chizi sieleweki taila. Yaani milembe, ukifanya mimi
Mpumbavu mmoja wewe. Uliokuwa huna hata haya. Unamtesa binadamu mwenzio kama hujazaliwa. Kwani huna ndugu wewe? Wewe ulitoka kwenye mti au ulitoka chini? Wewe dada, tembea uone dunia ni pana hii.
Wewe unakuwa binadamu unakuwa kama wewe. Nishike uone, nishike uone.
Dunia ni pana kushika. Dunia ni pana.
Yaani niliua maskini ya Mungu.
Oa niache.
Yaani una bahati bila mume wangu wewe.
Wako nini?
Bila mume wangu wewe.
Huyo wako nimpenda wewe, sijampenda.
Sasa wajifanya taila. Mimi hapa sitoki, ngingilinga.
Utajua mwenyewe.
Kukuche, tufanye nini? Siwezi mimi nikaenda huko kuharibu ndoa yangu, nikafa kiasi. Kisa eti mbwa umekaa hapa uniache mimi niende peke yangu kule.
Utajua mwenyewe.
Nakwambia siondoki.
Utajua mwenyewe kama mimi watuma kijijini kwenu kwa wachawi.
Siondoki. Kumbe mimi unajua wangu. Mimi nachukua na maji anamwaga na kaa.
Utajua mwenyewe.
Mke wangu Zamda, hiki chungu ni cha moto sana.
Unasemaje chungu cha moto mume wangu aliyakuwa hakuna moto? Kinakunguza vipi?
Mimi hata sielewi kama vipi tukitupe tu.
Hapana, usitupe mume wangu.
Zamda mke wangu. Ina maana wewe ungui, si ndio eh?
Si ungui ndio, sipi nimeshika. Nashangaa unalalamika chungu cha moto mume wangu. Mbona hakina moto wote?
Chungu kina moto kile, usema nilivyoungua mikono yangu.
Zamda, naomba unisaidie jambo langu. Mimi ni nafsi ya Sona, hivyo naomba utafute mwili wa Sona popote ulipo ili niweze kuwa msaada.
Sona ni nani? Mbona mimi simfahamu huyu Sona? Na vipi nitampata Sona? Na kwa nini wewe uwe nafsi ya mtu? Hali ya kuwa ni kipande tu cha ilizi. Mbona unanichanganya?
Niliishi kwenye ardhi yenu kwa muda mwingi sana, na yuko mtu ambaye ameniweka hapo, lakini msijali, mengi zaidi mtaenda kuyajua.
Ni nani aliyekuleta katika uwanja wetu?
Mimi ni mwanaume, nataka nikitupe kichungu tuondoke.
Wewe una nini?
Mke wangu, inatakiwa twende nyumbani. Inawezekana kuna siri kubwa sana ile kichungu. Twende nyumbani.
Shikamoo mzee Kilenga.
Wewe ni nani hapa kwangu?
Mimi ni yule niliyomsaidia mjukuu wako mpaka nikafikisha hapa.
Maana hali niliyomkuta nayo ilikuwa sio nzuri.
Wewe ulikuwa umeniambia umetoa msaada kwa mjukuu wangu. Wewe nenda kukuta nyumbani umetoa msaada kwa mjukuu wangu. Ondoka mama. Ondoka. Usije kukufanya kitu kibaya.
Wewe mzee Kilenga, wifi yangu yuko wapi? Na mjukuu wako Sona yuko wapi?
Wifi yako sikumkuta. Na mjukuu wangu Sona yupo ndani.
Mzee Kilenga, ina maana dadangu hujamkuta?
Ndio.
Hebu achana na hayo. Wifi atakuwa yupo nyumbani. Je, tunamsaidiaje huyu baba wa watu? Tunaomba msaada wako mzee Kilenga.
Mimi sina msaada naye.
Sisi tulikuja hapa kwa niaba wewe kukuletea mjukuu wako na kutusaidia huyu. Kwa unavyosema una msaada na sisi, una msaada na huyu, sisi tunafanyaje? Huyu tumemwokota tu huko. Msaada wote ulikuwa kwako. Mzee, tunaomba umsaidie.
Mzee Kilenga, inabidi wewe na sisi tushirikiane bega kwa bega kumsaidia huyu jamaa. Huyu jamaa sisi tumemkuta kwa dambwa, tukaamua tumsaidie, tumlete kwako. Ila leo hii unatuambia hauna msaada naye. Inabidi tusaidie Mzee Kilenga.
Sikiliza, nilishakwambia kwamba huyu mimi sina msaada naye.
Tunakuomba samahani sana Mzee Kilenga, tusaidie hilo. Kama sisi tuliweza kumbeba na kumleta hapa, tusaidiane tu kwa hilo.
Labda cha kuwasaidia tu, mbebeni mgonjwa wenu, mpelekeni kwa Bibi Zai.
Bibi Zai chizi?
Ama kweli usiojua ni usiku wa kiza. Yule sio chizi. Nimeshakwambia, mbebeni mpelekeni kwa Bi Zai. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Mke wangu. Kazi bado mbichi. Tumbebe tumpeleke kwa Bi Zai. Iwe chizi iwe mzima, inabidi aende tu.
Mimi sina msaada naye. Nimechoka, naenda nyumbani. Sina msaada naye wowote, mume wangu. Mimi nimechoka, yani nimechoka mume wangu. Huko nilikotoka tumekutana na majanga kibao. Naomba niende nyumbani. Sina msaada naye.
Mimi ndio mwanaume. Kwa hiyo nitaamua yote. Huyu tutambeba na tutampeleka kwa Bi Zai. Kwa hiyo sitaki kelele kelele na sitaki kujibiwa tena.
Mume wangu, toka asubuhi tunahangaika. Huyu kijana tumetoka naye huko, tunahangaika tumemleta mpaka hapa. Yaani mimi nimeshachoka. Wewe huyu ndugu yako? Wewe nani yako huyu? Unaokoa naye huyu? Hebu achana na mambo hayo, tuondoke.
Huyu mimi mwanaume mwenzangu, siwezi kumwacha. Lazima nitamsaidia tu. Kumbuka sheria ya kijiji chetu.
Unajua unakela wewe. Wewe mwanaume unanikela, yani unaniboa. Wewe unani yani. Aya, mbebe twende.
Kwa njoo nisaidie.
Nenda kanitafutie vijana wawili uniletee.
Nisikie Bi Zai.
Mpaka muda nilipofikia hapo, shakata tamaa ya kuishi, sawa? Yaani sijui mbele wala nyuma yani. Kazi utakayonipa mimi nitafanya. Kwa sababu ushanifahamu, yani mimi nimeshakuwa sabiri kama kituko kwako wewe. Niko kama utumbo yani. Unanitesa na nyanyasa.
Kijana, umekuwa na maneno mengi sana. Lakini nimekwambia kanitafutie vijana wawili ili uwe huru. Tusitafutane. Niletee vijana wawili.
Vijana wawili? Vijana nitapata wapi?
Ndio.
Wakati bila kumbuka mimi na mdogo wangu tupo wawili tu. Alafu nimekuja kusi chochote yani. Unipa kazi vijana wawili. Sikiza kwa bibi mkubwa. Nipe kazi nyingine, usinipe kazi ngumu kama hiyo mimi.
Na pia hao vijana ninaowataka mimi uniletee mabinti. Sasa ole wako uniletee mtoto wa kiume, utaona kazi yake.
Hivi huyu mwanamke mimi anamtafutia nini mimi? Nimpende pende vipi? Tena limekuja kuniaka mwenyewe. Nipe masaa machache tu nakwenda mtoni narudi. Mpaka muda huu toka saa 8 mpaka muda huu sijui ni saa 12 ili alijarudi. Mtakuta nilipiga toto la jitu jamani mimi ili nijulikane maganga mbaya. Kumbe ni mwanamke ukilionyesha unalipenda linadharau hivi. Jamani. Sijui limeenda kufanya nini mtoni mpaka muda huu. Na linaweza likawa limemuua mwanamke mwenzake, maana lina roho mbaya lile jiki. Si. Lakini kitu cha kufanya hapa, ili nisije kuonekana mbaya, nikija kulipasua pasua, ningoje jua lizame kabisa nipate uhakika kuwa hata nikilipiga niseme litoto lenu mpaka nimelipasua, lilichelewa kurudi. Nimelituma mchana kwenda kuchukua maji, limeniacha sijala sasa mimi. Sijui limeliwa na shimo, lakini naweza nikajipapatula hapa, kumbe limeliwa na shimo huko. Lakini mbona wapo wawili? Ngoja jua lizame. Kiza kikiingia mimi nitajua nifanye nini.